Mlioyapa jina la Kahawa Festival ni ubunifu wenye tija, na mimi mkuu wenu wa mkoa naungana nanyi katika jambo hili muhimu kwenye mkoa wetu, ambalo hakika tukilisimamia vizuri sana, sio kama tulisimamia, lakini tukilisimamia vizuri sana litaongeza heshima katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Nawapongeza kwa ubunifu, kwani inawafanya Watanzania wengi hususan wakazi wa mikoa ya kaskazini, wawekezaji wajionee shughuli za tasnia ya kahawa na wengine kuhamasisha kwenye uwekezaji pia wa kahawa katika mnyororo wa thamani, kwani una fursa nyingi za kujiajiri kuanzia kwenye utafiti, pembejeo, mkulima shambani, viwandani kama tulivyosikia watu wenye viwanda, migahawa, mpaka unywaji wa kahawa. Napenda nikiri kweli kwamba unywaji wetu wa kahawa sio wa kiwango cha kuridhisha. Sasa lazima tufanye kazi kubwa ya kuhakikisha wananchi wetu wakulima wanakunywa kahawa. Hivyo kwa pamoja malengo ya kufikia uongezwaji wa thamani ya kahawa kwa asilimia 15 yaliyopo kwenye mikakati ya tasnia ya kahawa yanawezekana. Ili kufikia hiyo asilimia 15 lazima tuwe kitu kimoja. Lazima uhamasishaji uwe mkubwa. Na mwaka huu kwenye Kahawa Festival lazima tutumie yani kila aina ya mbinu na nguvu kuwaambia Watanzania wa kanda ya kaskazini. Lakini tukiacha hao wengine, lakini sisi wa Kilimanjaro lazima tuwe wa kwanza kuonyesha huo mfano, halafu wengine waweze kuiga. Tusipofanya hivyo hatutaweza. Tutakuwa kila mwaka tunakuja hapa hatujafikia, kila mwaka tunakuja tunazungumza hatujafikia, na kadhalika na kadhalika. Kwa mkoa wa Kilimanjaro zao la kahawa ndiyo zao mama na limefanya mambo makubwa sana kwa maendeleo ya mkoa. Nimeambiwa katika kipindi cha miaka iliyopita mkoa wa Kilimanjaro ndio ulikuwa unaongoza kwa uzalishaji wa kahawa kwa asilimia kubwa ya wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro, na ndio walikuwa wanategemea zao la kahawa katika kujipatia kipato, kuendesha shughuli za kiuchumi na hata kuwasomesha watoto ambao sasa hivi wengine ni madaktari, maprofesa na wengine wana nafasi kubwa sana ndani na nje ya nchi yetu. Wote tunatambua kwa mkoa wa Kilimanjaro ndio unaongoza kwa kuwa na shule nyingi, na hii ni kwa sababu ya uchumi imara ulioletwa na zao la kahawa.
Ukipita leo mahotelini kote wanakolala wageni, licha ya Tanzania kuwa mzalishaji mzuri sana wa kahawa, bado kahawa inayonywewa na wageni haitoi taswira kwamba tunatengeneza kahawa nzuri kiasi hicho. Kwa hivyo huu ni mwaka wa 5 tukaona tuanzishe Kahawa Festival hii ili watengenezaji wa kahawa kama kinywaji waweze pia kujifunza na kuweza kutoa huduma ya kikombe kizuri cha kahawa kwa wageni wanaofika nchini. Lakini pia ni kutoa fursa kwa wazalishaji wa kahawa ambao ni wakulima kuweza kuonja kahawa yao, kuweza kuijua kahawa yao na madhara yanayotokana na utayarishaji wa kahawa yao. Hivyo hichi ndicho kinachofanyika kipindi cha Kahawa Festival.
Kwa kweli ukikutana na mgeni yoyote kumwambia tunalima kahawa, kwambia lakini hotelini nilipolala sikupata kahawa nzuri, inatuumiza kichwa. Na ndio dhumuni hasa la kuanzisha jambo hili. La pili, tunahitaji kutoa ajira kwa vijana wetu. Katika mnyororo wa thamani kwenye hospitality industry ni eneo kubwa sana ambalo vijana watajifunza kutoa huduma, kutayarisha kikombe kilicho bora, kujifunza kuonja kahawa, kujifunza ni namna gani ya kutayarisha vikombe vya kahawa na hasa maeneo ya hotelini na kwenye coffee shops na kadhalika.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Dr. Honest Kesi ambaye kwa sasa ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Kilimanjaro KNCU, ambapo tunahusika sana katika kuendeleza zao la kahawa katika mnyororo mzima. Si kama KNCU kwenye tamasha kama hili au festival kama hii kwetu sisi ni fursa kubwa sana, na tumekuwa tukifanya kazi pamoja na Bodi ya Kahawa Tanzania na wadau wengine ili kuhakikisha kwamba mafanikio ya tamasha kama hili tunahesabu kama ni mafanikio ya mkulima mmoja mmoja, ikiwa na maana kwamba tutakavyoongelea mafanikio yetu kwa pamoja kama wadau, changamoto zilizopo kama wadau, tukishirikiana na serikali ya mkoa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, ni kwamba faida zake zitashuka moja kwa moja mpaka kwa mkulima mmoja mmoja, ambapo sasa maisha ya mkulima mmoja mmoja yataweza kuinuka kupata kipato kizuri kwenye zao hili la kahawa, hasa kwa mkoa wa Kilimanjaro. Tukiangalia sasa ni kwamba masoko duniani huwa yanabadilika badilika, na kama unaofahamu kwamba moja ya soko kubwa la kahawa hasa ya Kilimanjaro ni kwenye jumuiya ya nchi za Ulaya. Na katika hili ni kwamba kama unavyosikia siku za karibuni wamekuja na kanuni ambayo ni kanuni ambayo inalenga katika kulinda mazingira, ambalo ni jambo jema kwa dunia. Na tukiangalia mwenendo wa dunia sasa hivi ni kwamba hasa katika kuboresha mifumo ya chakula ni pamoja na kulinda mazingira kwa ajili ya vizazi vijavyo. Na sisi kama mkoa wa Kilimanjaro ni kwamba tayari hili tushaliona tangia mwanzoni, na hata ukipita katika mazingira yetu ambapo kilimo cha kahawa kinafanyika ni kwamba tayari mazingira yamelindwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi kikubwa kama KNCU, ambapo tuna zaidi ya wanachama 92 ambao ni vyama vya msingi, tunafanya nao moja kwa moja kwa kushirikiana na bodi ambayo ni waratibu wetu kuhakikisha kwamba tunakidhi vigezo vyote ambavyo hatuna mashaka navyo kwamba mpaka sasa hivi hata kabla ya kuambiwa ni kwamba tayari tunavikidhi katika kuboresha mazingira. Kwa hiyo ni